Mambo mengine huwa naogopa hata kuyazungumzia sana, naache tu labda nyie wenyewe muweze kunisaidia. Anasema kwamba mimi naitwa Patrick na nimekuwa na mke wangu kwa miaka 8, hatujajaliwa kupata mtoto licha ya kutafuta matibabu yote. Umefika wakati ambao nimeona 2022 lazima nipate mtoto nje, lakini sitaki kumwacha mke wangu ama kumkwaza. Melody Barazani, kama mwanamke nisaidie, nitamweleweshaje mke wangu kwamba ninataka mtoto na si ati kwamba nitamwacha mke wangu? Hili ni zito. Amesema anaitwa ndugu Patrick. Miaka 8 tangu ameoa hawajajaliwa kupata mtoto. Resolution kwa akili yake 2022 ni apate mtoto. Itabidi apate mtoto nje, lakini hataki kumwambia mke wake, hataki kumwacha mke wake eti kwamba nimekuacha kwa sababu hatujajaliwa mtoto. Anasema kwamba anataka kumwelewesha mke wake, anataka kumjuza mke wake, lakini isiwe kesi na isiwe vita. Anataka kumwelewesha tu kwamba anataka mtoto na ameamua hii 2022 atapata mtoto nje. Anaitwa ndugu Patrick. How does he break the waters? Amwambieje mke wake? Hapa akili yangu inapiga sana. Tangu nimeona huo ujumbe, akili yangu inafikiria mambo mengi. Atumie mama ya msichana, atumie viongozi wa kidini. Patrick ni jina la Kikristo, kwa atakuwa ni Mkristo. Karibu niseme atumie shehe, maalim ama pasta. Sasa atatumia viongozi wa kidini kumjuza mke wake, atatumia wazazi wake, atatumia wazazi wa mke wake, ama ataenda mwenyewe kama mwanamme amketishe, amweleweshe tu. Wewe unasemaje? Amwambie mwenyewe ama aincorporate mtu? Kwa sababu anasema anataka kumjuza mke wake, si kwamba atamwacha na si kwamba amemchukia, lakini anataka kumjuza kwamba 2022 ameamua ni lazima apate mtoto nje. We, hii ni nzito, ni nzito. Nisaidie ushauri, Shosho Hawana, Shosho Hawana, nisaidie ushauri jamani. Wazee, wazee, naomba ushauri wenu. Tumsaidie ndugu Patrick afanyeje, isiwe vita na isiwe vurugu kwa nyumba. 0722200730, 0733330015. Hili ni zito, hata mimi linaniumiza hili. Miaka 8 hawajajaliwa mtoto. Kwa maindi yake resolution 2022 lazima nipate mtoto nje. Zito, zito hili.